Ambapo tunaambiwa wagonjwa katika hospitali ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, wodi ya wanawake wanajisaidia kwenye ndoo na vichaka kutokana na matundu ya vyoo kujaa kinyesi, huku watunzaji wa wagonjwa wakilazimishwa kufua mashuka ya hospitali kwa mikono.
Hofu ya kukumbwa na magonjwa ya milipuko imetanda kwa wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, choo kinachotumika na wagonjwa waliolazwa katika wodi ya wanawake kuziba kwa kinyesi kwa zaidi ya wiki moja, hali inayowafanya wagonjwa kujisaidia kwenye ndoo na wengine kwenye vichaka vya hospitali.
Hamna. Hali kama ile unafikiri kwamba haitazuka kweli kipindupindu, malipuko haitakuwepo hapa? Ni hali ile sio mzuri kwa kweli. Kila mtu hapa.
Hofu ya kukumbwa na magonjwa ya milipuko imetanda kwa wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, choo kinachotumika na wagonjwa waliolazwa katika wodi ya wanawake kuziba kwa kinyesi kwa zaidi ya wiki moja, hali inayowafanya wagonjwa kujisaidia kwenye ndoo na wengine kwenye vichaka vya hospitali.
Hamna. Hali kama ile unafikiri kwamba haitazuka kweli kipindupindu, malipuko haitakuwepo hapa? Ni hali ile sio mzuri kwa kweli. Kila mtu hapa anahitaji aende kule chooni. Sasa leo hii ina maana kama maji hamna, mtu akiona vile hali yake sio pale hali ngumu, ina maana anazunguka nyuma, anajisaidia.
Ni kweli hali ya wilaya ya Tunduru, ya hospitali ya wilaya ya Tunduru upande wa choo ni mbovu, haisemeki kama mnavyoona kwenye TV. Tumekuja hapa kwenye choo ya wanawake, wanawake hawatendewi haki. Maji yapata toka wiki mzima, toka siku ya Ijumaa hayatoki, Ijumaa iliyopita mpaka leo inapelekea matundu ya vyoo kuziba na wanawake wanalalamika.
Wagonjwa hao wamesema kuwa hospitali haina maji, wanalazimika kwenda kuchota nje ya geti, huku wauguzi wakiwalazimisha ndugu wa wagonjwa kufua mashuka ya hospitali kwa mikono, jambo linaloweza kusababisha kupata magonjwa ya kuambukiza.
Kwa hili swala la shuka, hata kama kwenye uzazi, ukienda kwenye uzazi mtu amejifungua. Mimi nimewahi kumleta mtoto wangu, ningetoka naye shuka hata nikaenda kufua mto Mlingoti. Kwa hiyo shuka hospitalini inaweza kutoka nje ya hospitali.
Hayo yamebainika wakati viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tunduru walipotembelea hospitali hiyo kuwafariji wagonjwa, ambapo wamepaza sauti wakilalamikia kukithiri kwa uchafu unaotishia usalama wao. Kutokana na changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Tunduru ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa CCM ametoa maagizo kwa mamlaka ya maji na uongozi wa hospitali.
Kuhusu swala la maji, nimemwita mkurugenzi sasa hivi hapa kwamba maji yakikatika yeye mwenyewe atakuwa hatoshi, anatakiwa aache majukumu yake akafanya kazi nyingine. Kwa hiyo kuanzia leo waambieni wagonjwa wenzenu wote pamoja na wananchi wengine kwa ujumla, msifanye usafi wa mashuka wakati hamna gloves, hauna jambo lolote, na wala usijisikie aibu kwa ndugu yako akishachafua ile shuka.
Kama chama tawala, hakikisha vyoo vile vinazibuliwa leo na hali inakuwa safi leo, hali ya usalama wa wagonjwa wetu irejee vizuri.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tunduru wamefanya maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa chama hicho kwa kuwatembelea wagonjwa na wafungwa na kuwapatia zawadi ya sabuni na vifaa tiba. Kutoka katika hospitali ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.